Kuna issues zimetokea katika mitandao, kuna video za Menina zina trend trend. Wewe kama msanii, kwa sababu una msanii, wewe kama msanii umelionaje hilo tukio zima? Hapo umeona kia na umezifuatilia, wewe umeonaje yani tukio kama hilo lilivyotokea?
Yaani kuna message unakutana nayo kama hujapata video ya Menina ni follow ni kutumie. Kwa hiyo
Au kuna ule msemo unasema connection.
sawa. Point ni nimeona video, ni si mnafiki, nimeona video nimeona, sikuzingatia, lakini watu ambao nilikuwa nao kila mtu alikuwa na hamasa, bana wewe umeona chupa?
Yeah.
Chupa. Sasa mimi nikajua kwamba Menina kwa sababu alikuwa ni mwanamuziki, anatoa video, anafanya maswala, nikajua kwamba ni chupa, lakini nilivyoenda deep nikaona kwamba ni video za kuzalilishana. Mimi sikupenda. Mwanzo nilikuwa najua ni chupa chupa, kwa sababu wana tuna style ya kusema chupa. Mimi nikajua, lakini nilivyoona kwamba ni video za utupu na kitu kama hicho, kwa nini sikupenda? Sikupenda kwa sababu Menina ni mwanamke, na ukimzungumzia mwanamke unamzungumzia mama mzazi, na ile aibu ambayo inaonekana kwa Menina ni aibu mimi naichukulia kama ni dada yangu au mama yangu mzazi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sikupenda. Na ukifuatilia kiundani utasikia labda ni boyfriend wake au mtu wake walokuwa.
Wanasema ni mwinjako.
Sitaki kujua, ila point yangu ni kwamba zile video alizoziweka hadharani ni kwamba zilikuwa private. Kwa nini aziweke hadharani? Na kwa nini aharibu maisha ya mtu ambaye alipambana? Menina ni mpambanaji, wasomjua ni mtu ambaye ni msanii, alikuwa anapambana, aliimba huko toka kitambo, akafanya mavideo, mavitu kama hizo. Kwa hiyo ni mmoja ya kuonyesha akaachana akaenda kwenye swala la fashion. Mimi nilikuwa namjua kwa sababu nilikuwa najua na masuala ya fashion, na huko hawezi kunikosa, utamkuta tu QBoy. Kwa hiyo ni mtu, ni mpambanaji, ni mwenzangu ambaye nilikuwa naona tu ni mtu ambaye anajituma na kuweza kuweka brand yake sehemu ifike sehemu fulani. Kumbuka Menina ni MC. Na kama ni MC atapanda pale mabibi na mabwana.
Yeah, kweli.
Atakuwepo dada mwenzake tu pale kwenye sherehe aseme, da, ile gauni ya huyu dada nimeipenda. Yeye kwa mawazo yake ataona huyu dada kanipointi kidole, kazungumzia swala la video. Kwa hiyo tunamharibu kisaikolojia. Ni kitu ambacho nachoweza tu kusema zile picha sio nzuri. Hata kama sio dada yangu wa damu, ni mwanamke ambaye tunahitaji kumuona kwa sababu ni mpambanaji, ni mtu hakuweza kuwa kona ba, hakuweza kuwa Sinza wapi kujiuza, ni mtu alipambana kwa upande wake, na zile video zilikuwa za faragha ambazo aliziweka, labda hata kama aliziweka, kwa sababu sio yetu, mademo wengi sana wana private, wana video nyingi sana. Tukiingia kwenye simu za watu tutakuta video za watu kibao, lakini je, zinabakiaga kuwa private, sio in public. So yeye alijiaminisha kwa mtu ambaye anampenda au mtu wake wa mahusiano, ila mimi ninachoweza tu kusema akijafanyika, hawajamtendea, akijafanyika kitu kizuri kwangu mimi kwa kumtetea mwanamke na kilichofanyika. Mimi niseme tu yule ambaye alisababisha zile video kafanya kitu kibaya, ni unyama, kwa sababu mimi niliwaona watu wengi kule nilipokuwa naishi, mimi nilikuwa naishi South Africa, watu wanachukua maamuzi kwamba watanielewaje watu wanaonijua au watu wanaonizunguka. Anachukua, anajinyonga, anakunywa sumu, anafanya vitu. So kwangu mimi pia nitoe kama nasaha kwa dada yangu, hizi ni changamoto tu, na naamini yeye aamini kwamba yeye ni malkia wa nguvu bado, kama lile lengo la kumoa. Hata mimi mwenyewe pia Muislamu ule, mimi naweza kusema akiona kwamba amevunjika moyo sana, mimi niko tayari kumtolea hata kishika uchumba. Si Muislamu?
Ah, bwana mimi nishukuru sana QBoy. Kwa hiyo tutegemee kwanza ngoma nyingine kwa QBoy soon now.
Stay tuned.
Yeah, ngoma inaitwa Foleni.
Foleni.
Asante sana bwana QBoy.
I like your boy.
And this is Daddyface TV. Usisahau kusubscribe na kuna kikengele pale una kiclick tu ili kiweze kukupa more information kuhusiana na Daddyface TV. My name is Yvonne Mageza.
Respect.